Yaani unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nashindwa kuamini. Yaani nashindwa kuelewa. Hivi serikali yetu kweli inafanya kazi kweli au iko macho? Unajua mimi dadangu amebakwa. Umenielewa? Dadangu amebakwa alafu hakuna kitu chochote kilichochukuliwa hatua. Umenielewa? Na mbakaji tu anasema kwamba yuko tu mtaani.
Alafu unapenda sana kuongea. Una uhakika kwamba mbakaji yupo mtaani au unalopoka tu? Alafu kingine Kipini, wewe unakasirika kwa sababu dada yako kabakwa, lakini kuna watu wamebakwa hadi wake zao na wakasiriki kama wewe. Usipende sana kujitapatapa. Akitokea hapa huyo mbakaji utamfanya nini sasa wewe?
Sasa mimi ninachotaka kukwambia, huyo mbakaji wanasema kwamba mtaani yupo. Umenielewa? Na kila siku matukio ya ubakaji yanaendelea, umenielewa? Ila mimi nina uchungu na dada yangu, umenielewa? Yaani roho inaniuma sana. Ila yani kama siku nikija nikimkamata huyo mbakaji, umenielewa? Nitakuja kumfanya kitu kibaya, yani hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuamini.
Kipini, unajua wewe unanifurahishaga sana kwa ngonjera zako. Lakini kwenye mambo ya ubauza wewe huna mambo hayo, huyawezi. Mara ngapi watu wanakutingishaga kwa vitu vidogo? Yaani unakuta saa nyingine haki yako mwenyewe lakini unakupigwa hivyo hivyo. Sasa mbakaji sana wewe atakufanyia kitu kibaya.
Sasa mimi ninachotaka kusema, kwa sababu yule mimi ni dada yangu. Umenielewa? Ninachosema hapa, yani kabasi jalamba mchanga hapa chini kaweka mate. Siku nikija kumkamata, yani nanyonga kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa sababu mimi ndo Mr. Kipini na wananijua mtaa nzima, yani kijijini, kijiji hiki wananijua kwamba mimi ndo naitwa Mr. Kipini. Yani nikimkamata nitakuja kumfanya kitu kibaya ambacho atakuja kuelewa kwenye maisha yake.
Sikiliza Kipini, mimi hapa naona kama unanipigia makelele tu. Sasa cha kufanya, mimi naelekea banda la mpira. Kama na wewe unahitaji twende tukaangalie mpira kule, alafu tutaongea vizuri huko huko. Haya, kwanza kuongea ongea kupiga piga kelele dada yako kabakwa ni kama unamdhalilisha tu. Tuondoke zetu.
Sawa, tukaangalia mpira lakini twende ukanilipia, mimi sina hela.
Haina noma, usitaki.
Shoga yangu na kitu nimekumbuka. Ila nikikwambia shoga yangu, sijakaa kama nawe kama Farida. Maana Farida nilimpa isiri akaenda kaibwabwaja huko kijiji kizima. Kwa shoga yangu nitakavyokuambia, naomba libaki hapa hapa.
Mimi tena udugu wako siwezi kumwambia mtu yoyote. Si unanijua? Siri yako siri yangu. Nitaanzaje? Kama unavyonijua shoga yangu, sinaga show mbovu. Sina habari za kishamba japo nakaa kijijini. Nitaanzaje kwenda kubwabwanya huko? Ah, hapana.
Maana ndio shoga yangu lobakia. Maana wewe Farida mwenyewe sasa hivi yani sitaki hata salamu naye. Bwana, hivi mwezi uliopita ulisikia matatizo yangu niliyoyapata kwamba nilibakwa?
Nimeyasikia, aliniambiaga Farida.
Na nilijua tu. Sasa udugu wangu yule alonibaka yule ndo shemeji yako.
Ha! Wewe umempendea nini yule wakati ndo alokubaka?
Kwanza shoga yangu yule mwanaume acha. Kwanza kajua kunilizisha. Yaani kwanza nikikwambia acha. Kwanza sitokea nianze kujua wanaume, sijai kupata utamu kama ule. Yaani anajua mapenzi yule kaka. Yaani anajua kutomasa. Yaani japokuwa niliumia siku ile, lakini hizo raha nilizozipata acha. Yaani mwili wote ulisia ni furaha, ulisisimka. Mwanaume anajua mapenzi yule. Mwanaume anajua mapenzi. Kanilizisha. Si unajua mambo yetu tulikia tuanze haya. Lakini we kwa yule, we. Acha.
Shoga yangu, Umempenda mbakaji? Kweli kipendacho roho hula nyama mbichi. Mtu kakufanyia unyama bado unamkabidhi moyo wako.
Sio kwa la zile. Hivi ninavyokuambia, kila siku naonana naye. Hata jana kwenyewe nimeonana naye. Jana. Hivi shoga yangu kwa hizi kwani nitashinda kujipeleka mwenyewe? Na ndio maana hata kule kuolewa kule nimegaili kwa sababu ya yule mbakaji. Ila sasa bwana usimwite mbakaji, mwite shemeji yako. Ehe, maana yule ndo tulizo la moyo wangu. Kajua kunifurahisha ndo anayeniburudisha. Upo. Ila shoga yangu, tuliongea hapa yache hapa hapa. Sina kama Farida, umeenda kwa mtaani umeabwabwaja. Shoga yangu naye nitakukataa kama nilivyomkataa Farida.
Mimi tena nikaanze huko kwenda kubobanya? Hapana, siwezi kuongea chochote.
Kwa sasa hivi shoga yangu kisima nenda muda wote unaotaka wewe, asubuhi, usiku, mchana, muda wote.
Kama kawaida yako.
Twende kisimani.
Ah.
Bwana Mshenga, ni muda mrefu sana hatujaonana na nimesikia tu habari zako toka nilipofika kijijini, tulionana mara moja, ila mpaka sasa kuna jambo linanitatiza sana, na kwenye hili jambo langu, kama unavyojua mimi nimetokea mjini, nimekuja hapa kwa ajili ya swala la kuoa, na kule mjini kila kitu tumeshaweka sawa. Ni mimi tu kutoka huku na mwanamke kwenda kule kukamilisha ratiba zilizobaki. Sasa kuna tatizo na kuna kiugumu ambacho ninakiona.
Ugumu upi?
Kwa ina maana Mshenga, wewe hujui kinachoendelea?
Mimi sina chochote ninachokijua. Ndio maana kuuliza ugumu upi huo?
Mshenga, mwanamke ambaye nahitaji kumuoa mimi au mwanamke ambaye ni mke wangu mtarajiwa, nasikia amebakwa. Lakini yote kwa yote, mimi nilishamwambia kaka yake kwamba niko tayari, hata kama amebakwa mimi tayari nimeshampenda.
Mimi hizo taarifa kusema kweli sijazisikia katika masikio yangu, ni ngeni kabisa hizo taarifa. Hii tukio limetokea lini?
Hichi ninachokwambia nimekisikia na nimekihakikisha mwenyewe kwamba ni kweli ile tukio limemtokea binti. Mimi ninachokuomba wewe kama mshenga wangu, naomba nenda kwenye familia yule binti, kajaribu kuongea nao. Sihitaji pesa, sihitaji mali, wala sihitaji chochote nilichokitoa. Mimi namhitaji binti niondoke naye. Nimebakishwa na siku hizi mbili tu. Nahitaji yule binti niondoke naye mshenga.
Basi mimi ulinistua kidogo, uliambia swala la kubakwa kwa sababu umegaili. Lakini kumbe upo pale pale kwenye msimamo wako, si ndio? Basi haina shida, mimi nitalifuatilia muona bana. Maana kila kitu kitakuwa sawa tu, usijali.
Basi haina shida bwana. Mimi nashukuru kama utalifanyia kazi kwa sababu muda uliobaki ni mchache sana.
Kabisa.
Ah, mimi ngoja niende bwana.
Basi haina shida.
Ah, kila la heri.
Haya, karibu sana.
Ninapotaka mimi ni hapo tu. Ninapotaka mimi ni hapo tu. Ninapotaka mimi ni hapo tu. Ah, Teddy mama Teddy. Unajua Teddy unauchosha moyo wangu kwa kweli. Ah, Teddy.
Bora tu nimekukuta. Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo Julia?
Jambo, leo ulikuwa wapi? Mimi nimekuta mlango wako umefungwa, nimekaa hapo, nikakaa hapo, nikakaa, kuna mdada akaja. Nikajua nani mtoto mwenzangu, nikamwambia hivi, njoo tujipikilishe hapa. Akaniambia hivi, we mtoto kuwa na adabu. Mimi eti amesema nimuite mama.
Kweli Julia umemkosea adabu. Wewe unachiokola. Nakwambiaga siku nyingi wewe unachiokola. Yule ni mama mkubwa sana kuliko hata mamako.
Kwa hiyo yule mamangu au?
Yule sio mamako mshenzi wewe, nimekuambia.
Mimi siwezi kuwa na mama kama yule. Umenielewa? Yule ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine. Wewe ongea kilichokuleta.
Mimi bwana mjomba, nimekuja nataka la fresh kanunua.
Yaani Julia, wewe ulishaona kama ili hapa ili ni fuko la benki. Yaani wewe ukiniona tu mimi ni muda wote tu unaomba hela, unaomba hela, unaomba hela, unaomba hela. Sasa wewe kama umezoea kuchukua hela kwangu, eh? Wewe leo mimi sikupi hela, na ukitaka kwenda kumwambia huyo Teddy kwamba mimi kikojozi, nenda kamwambie.
Kama vipi naenda kusema kwa dada Teddy nimekukuta hapa na mama.
Unasema nini?
Kama vipi naenda kusema kwa dada Teddy nimekukuta na mama.
Tena huko ulipogusa ni pabaya. Yaani uende ukamwambie Teddy kwamba mimi umenikuta na mama. Sikiliza mjomba, usifanye ujinga huo, sawa? Mimi nitaenda kukununulia juisi, sawa? Nenda kwa Mngoni pale au kwa Mangi pale ukuta amefunga, mwambie akupe juisi ya 500, mwambie Anko Gama ataleta hela, umenielewa? Haya, nenda kimbia. Mshenzi mmoja wewe. Unataka ukamwambia umenikuta na mama? Julia, utaniua haki ya Mungu. Julia, nitakufa na mengi mimi. Unachiokola sana we mtoto.
Bwana, sorry kidogo nimechelewa. Kuna mazingira yangu fulani nilienda kwa seti seti. Lakini nadhani sijachelewa sana, maana naona sijatoka nje sana ya muda.
Wala hata usijali, hujachelewa sana.
Yeah.
Sema sasa kuna kazi nahitaji nikupatie. Na kazi hiyo kama unavyojua hichi kijiji ni kidogo sana. Na haiwezekani huyu mbakaji mnajua kabisa anapatikana maeneo fulani, alafu mnashindwa kumshughulikia. Alafu mbakaji huyo huyo ndo amekuwa chachu mimi kwa huyu mwanamke ambaye anataka kumuoa. Yaani huyo ndo alosababisha mpaka mke wangu anikatae. Si umeelewa? Sasa nataka nikupe kazi. Utaiweza kwanza?
Nadhani unipe kwanza, kama itakuwa chini ya uwezo, chini yangu ya uwezo wangu nitaiweza.
Okay. Nahitaji vibaba. Kama sio vibaba, watu ambao wameshiba kweli kweli. Au kama sio watu ambao wameshiba, nahitaji vijana wawe wengi kwa ajili ya kwenda kumsaka huyo mtu kwenye hilo pori. Hakikisheni mnampata. Si unanielewa? Hiyo ndo kazi ya kwanza, na ninakuahidi chochote unachokihitaji mimi nitakupatia. Yaani pesa yoyote mnayohitaji nitawapatia.
Oh.
Nahitaji nimkomeshe huyu mtu niondoke na mke wangu, kwa sababu nimeshaongeza siku. Nilitakiwa niondoke jana, lakini nimeongeza siku na kusubiria wewe. Sasa nimekupa hii kazi. Si umeelewa?
Blaza, labda tu mimi nikutoe shaka katika hilo. Kwa sababu hilo swala unaosema wewe hapa kijijini limekuwa gumzo na hakuna mtu yoyote ambaye analifurahia. Imefika kipindi sasa hivi dada zetu hata kuchota maji wanaogopa kwenda kisimani. Saa 11 watu washaingia ndani tayari. Sasa kwa nini tukose raha kwa ajili ya mtu mmoja? Kwa hiyo hiyo ulotoa wewe kwangu mimi nitaichukulia kama fursa, lakini pia nitachukulia kama ni ukombozi wa kijiji changu au kijiji chetu. Kwa hilo swala wewe kuwa na amani, mimi nitatafuta vijana na nao kweli vijana wa kutosha. Mimi nina watu. Sawa. Tutaingia mzigoni, tutamtafuta. Mimi nakuahidi siku hizi au tatu huyo mtu atakuwa kashatiwa mbavuni tayari. Au sio ameshindwa? Sasa ngoja vijana wenyewe tuingie mzigoni.
Mimi ninavyojua, yani huyo mbakaji hatoki mbali, yupo humu humu kwenye hichi kijiji. Na ndio maana hicho unachokiongea, kama wenyekiti wameshindwa kufanya hiyo kazi, basi mimi nataka mtakatishe jina nyinyi vijana. Sio umeelewa? Kwa naomba mlifanyie kazi.
Twende. Na mimi nataka nihakikishe mpaka anatoa nyota hapa. Kulikamata ili jibaba itakapo ni kama Nyerere kumkamata Idi Amini. Au unasemaje?
Ni kweli.
Sasa bwana, mimi sawa, japokuwa swala ni kwa ajili yetu, lakini Huna hata kaganji kidogo hapo, maana unajua koli na upwiru, sijapata hata kisungula.
Basi usijali. Kwa hiyo kuhusu ganji, au fanya kitu kimoja, tafuta hao vijana kwanza, hao watu. Jioni ukishawakamilisha, njoo niambie bwana, tayari mimi kila kitu, nitakupa pesa.
Brother, mimi acha niende basi.
Haina shida.
Acha mimi niende. Jioni pengine hata mchana tu mimi nikanishakuja huko.